Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha leo. Kwa majina anaitwa Sheikh Maalim, Majority Leader, Bunge la Wananchi, Embakasi Central 1960, ongea usikike. Najua wakati wewe unanisupport na wakati maneno inakuwa serious, ukinitoroka ulikuwa unanipapasa, si ati unanisupport. Kalonzo mwenzangu amesema Kalonzo amesupport Raila maka 20 sijui maka 40. Wakati baba alienda kuapishwa, Kalonzo alikuwa wapi? Si alijificha ati iko nyoka kwa nyumba yake atoki? Hiyo nyoka nani aliweka kwa nyumba yake? Sasa mimi nasema Kalonzo kura ya juzi 202, si ndio? 2022, sio? Ile ya juzi, si ndio? Hiyo Kalonzo alikuwa anataka kusimama na independent, akachukua mpaka running mate Masai. Inamaanisha yeye hajaamini hapo. Uhuru ndio akamwambia shika hii milioni kama 1.5, kaa hapo, wewe ni tumbo tu inakusumbua kila maka kila wakati. Juzi ameenda kusanya pesa ya kaunti tatu maskini ya huko Ukambani, ati ni mchango milioni 20, yote ni pesa ya kaunti. Yeye ananyonya hiyo kaunti kwa sababu chama yake ndio anaongoza hiyo kaunti, Kalonzo Musyoka. William Samoei Ruto alisaidia Raila Amolo Odinga wakati alisimama na yeye. Raila Amolo Odinga akapata prime minister, akagawana serikali nusu kwa nusu. Tangu siku hiyo Raila alipata hata chama ya mandasi, na alikuwa na Kalonzo na alikuwa na Uhuru. Sasa waacha mtupime la bana. Mandugu zetu Waluo, watu ya Nyanza, kaeni hivyo hivyo. 95% najua muko kwa broad base. Nyinyi ni watu wa kushika kujua. Hii Rigathi Gachagua mali yeye yako. Mtu ya baba anaweza kaa hapo. Alimisi baba na risasi saba huyu Rigathi Gachagua akitengeneza askari ambayo haina uniform. Yeye anaingia saa 11 kudili na Raila tu, si maandamano ati amalize Raila. Akaleta sijui commissioner mkubwa ya polisi ya Kenya mzima anaitwa sijui anaitwa nani ule alitoroka wakati ya maandamano kwa sababu alipanga na Wamunyoro. Alisema ataweka Raila kwa lori nitamsafirisha. Walikaa usiku na Wamunyoro wakasema wasafiri. Kwani Raila, we Raila ni mtoto kama nyinyi? Raila ni burukenge kama nyinyi? Hata kama hayuko na hakuna mtu anafili hiyo viatu ya Raila. Hii sijui linda tumbo yao. Hii wanazunguka na pesa ya Uhuru Kenyatta kama wanaendaga Mombasa kuoga. Najua linda, sisi tunajilinda kwa sababu tuko na kura yetu na tuko na akili yetu. Wewe Sifuna unalinda nani? Hata hiyo pesa ulipii watu chakula, ufanye nini? Ulipi hata mshahara. Kwa hivyo sisi tunasema William Samoei Ruto anaenda kupata kura mara ya pili, na mimi najua mandugu zetu Waluo wako 95%. Kwa nini nimepeana hiyo 5? Hiyo 5 ni kina Orengo wale walipotea, kwa sababu hata nyumba watoto wewe umesaa, inaweza kuwa kuna mtu mwingine anakuaga kichwa ngumu, huwezi mfukuza. Kwa hivyo mimi nasema Kenya yetu tuko gangari. Hii finance bill, nimeshukuru watu ya Kenya, nimeshukuru vijana ya Kenya, nimeshukuru wananchi wa Kenya. Kama mimi Mkenya mzalendo, najua Kenya ni yetu yote. Ukileta hiyo maandamano ya kulipwa, unaharibu biashara ya wengine. Vile Rigathi Gachagua alikuwa anasema Raila anaharibu biashara ya kwao wakati Raila anafanya maandamano, si ndio? Ama asemagi ati wanatoa reli sijui wanafanya nini.
Anasema.
Kwa hivyo sasa, wacha ilale juu ya kichwa yako. Mimi naona tangu juzi mahakama ilitupiliwa mbali hiyo maneno ya kusumbuka naye kwa mahakama. Gachagua amekonda. Mimi nimeona hata ile kijana yeye alifunga ya ndugu yake amewachiliwa. Kumbe pesa yote inaenda kuchukuliwa na hiyo kijana. Ile pesa Gachagua ako naye, kwa sababu hiyo pesa ni ya wajane. Alifunga kijana alafu anachukua hoteli yao ya Mombasa. Anafunga kijana anaoa mpaka bibi ya ndugu yake. Sasa kijana ametolewa kwa jela. Sasa ile mtu ataelekea kwa jela ama atajinyonga ni Rigathi Gachagua. Nikimalizia, Madam Speaker, Embakasi Central leo MP ya kiburi Alikuwa area leo akisema ana launch barabara, anasimama katikati ya wamama wanauza githeri, anasema hii githeri ni chafu, sitaki kuona hapa hii githeri baada ya siku 7. Baada ya nini? Baada ya siku 7 sitaki kuona hiyo githeri. Wacha nikuambie, mtu wa kiburi, hata tumekuchagua bahati mbaya mara mbili, sasa mara ya tatu wewe utaenda mbio na kina mama. Kina mama ndio watakukimbiza wewe, mtu wa kiburi. Kina mama ndio watakukimbiza kwa sababu umekosea wamama mara mbili. Wakati ya inaitwa nini? Wakati ya bursary, wewe naambia wamama wakimbie waende wasainiwe na bishop, sijui wasainiwe na sheikh, sijui wasainiwe na chief, sijui wasainiwe na nyumba kumi. Mama wamekosa mpaka viatu wakitafuta huduma kwa sababu ya kiburi yako. Sasa imebaki miezi 9 ama miezi 10 kwenda nyumbani, wewe MP ya kiburi. Siku 7 hiyo umewapatia wamama. Sisi tumesema kama watu ya bunge la wananchi na kama watu ya civil society na kama watu ya human right, tumesema hiyo wamama tutaenda naye kotini, tutasimamisha kumwaga githeri ya wamama yetu. Kwa hivyo sisi tukae na amani na tuishikane pamoja na tuende mbele. Serikali ni two term, Ruto ni two term, tuende mbele. Asanti.